Jitahidi kufanya hivi, hatuwezi kuzuia hawa kufanya shughuli za kutafuta pesa, lakini hakikisha wanaleta barua za wenye viti wanakotoka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Nilisema hivyo. Nilisema hivyo alifanya.
Hakikisha wanaleta barua za utambulisho kwa wenye viti wanakotoka. Juzi niligombana sana na afisa biashara mpaka mheshimiwa akaniambia, bwana, kwako bodaboda vituo vinaota kama uyoga. Niligombana sana, lakini afisa biashara alikuwa mkali naye sana. Mwisho akaniambia kama mimi nataka kuchukua chochote. Afisa biashara kutoka manispaa. Nikamwambia kwa sababu wewe bosi wangu umesema na umetoka manispaa, mimi nalikubali. Lakini nyinyi sitowakubali hapa mpaka mniletee barua za kutoka kwenye viti mnakotoka.
Wa mitaa. Yeah.
Walifanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo, tutapata, tutabaini na watakaa vizuri.
Yeah.
Kweli tunawapenda, lakini tuwe salama.
Yeah.
Nitaka kusaidia.
Naitwa Paul Kambona. Shughuli yangu kubwa hapa ni bodaboda.
Ndio.
Ya, lakini pia kwanza nilikuwa nataka kuondoa perception. Kuna perception imeenea kwa watu kwamba bodaboda ni wezi, ni vibaka, ni watu wenye tabia mbaya, sivyo? Lakini unatakiwa kurudi nyuma kabla ujue bodaboda, kwa bodaboda zimeanza kuanzia 2005 na 6 hadi sasa. Kabla ya hapo usafiri mkubwa private ulikuwa ni taxi. Na kwa kipindi hicho tuliona benki nyingi zilivunjwa, wizi mkubwa ulitokea kwa kutumia usafiri wa taxi. Je, madereva taxi ni majambazi? Jibu hapana. Kuna watu wenye tabia fulani hutumia usafiri fulani kufanya matukio yao, si ndivyo? Kwa nini watu wa conclude kwamba madereva taxi ni majambazi? Baadaye kuna watu hutumia usafiri fulani kufanya matukio. Nikija kwenye bodaboda, bodaboda anayekaa Gangilonga hawezi kufanya tukio la baya kwenye eneo analopaki. Hilo lazima lieleweke, kwa sababu watu wengi paki wanatufahamu. Sisi hatuwafahamu, ila kwa sababu wanapita tunawabeba, tunawasahau, ila wao wanatujua. Na ndio maana mtu yote aliyewahi kuibiwa Gangilonga, muulize unamkumbuka bodaboda aliyokuibia, atakwambia mjui. Tafsiri yake ni nini? Ameibiwa na bodaboda ambaye hapaki hilo eneo. Sawa? Na ile eneo wizi mkubwa umetokea wa watu kupolwa simu na vitu vingine tofauti tofauti. Na ulikuwa ukifanywa na bodaboda. Na tumewahi kumkamata, kuna bodaboda mmoja alimpola simu abiria pale mataa ya Letco pale. Wale bodaboda wa pale wakawasha pikipiki, wakawa wanamkimbiza yule bodaboda, wakapita naye kijiweni kwetu hapa Deluxe. Bahati nzuri yule bodaboda ni mgeni ile eneo, kwa hiyo azijui njia. Katika kuunga naye ilikuwa mwaka jana, akaenda hadi makutano, akatokea ya Gentle Hill, akaingilia hospitali, alizani ile njia inatoa, kumbe alikuwa anakimbilia magereza. Kwa akaingia geti la hospitali, akatokea magereza pale, akakamatwa na wale askari magereza. Umeona? Walikuwa wawili. Kwa hiyo na katika kuhoji wale jamaa wanaonekana wanatokea Ipogoro, wanakuja kufanya matukio huku, na hata pikipiki zao hazina plate number. Umeona? Kwa hiyo na tulifanya vile ili ku clear juu ya watu wanaosema labda bodaboda eneo fulani wanafanya hilo tukio. Sawa? Na kingine juu ya pikipiki ambazo zinapiga kelele, ni rahisi kuzipata. Kila kijiwe kina mwenyekiti na wanajuana bodaboda wote. Na hata ukienda kwenye bodaboda kwenye kijiwe A watakwambia pikipiki fulani ndio inayopiga kelele. Kwa hiyo ni rahisi tu kwenda kwenye kijiwe A, B, C na kujua ni pikipiki gani zinapiga hizo kelele. Kwenye kijiwe changu na hata kijiwe hiki hapa cha Aloe Palm hakuna pikipiki ambayo ina huo mlio mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba no research no right to speak. Kama huna uhakika na kile unachokiongea kusema kwamba bodaboda ni wezi, usiseme hivyo kwa sababu utatakiwa umtaje huyo mtu alikuibia lini na wapi na nani, lazima umjue. Usiconclude kwamba bodaboda ni wezi kwa sababu uliibiwa na mtu anaendesha bodaboda. Kwa sababu chombo pekee ni rahisi kwa mtu yote kujifunza Tanzania ni bodaboda. Kwa hiyo mtu yote mhalifu anaweza kujifunza bodaboda ili atumie usafiri huo kufanya lengo lake la uhalifu. Zetu aliwekeza pale, ameibiwa juzi kati, alikuwa anasema hapa askari ameibiwa zaidi ya mtaji wa milioni 20. Swala la kumuuliza askari, tukiwa kumuuliza kwanza mwekezaji, unawekeza milioni 20 pasipo kuweka mlinzi? Ina make sense? Yaani uwekeze milioni 20 alafu unaenda kulala nyumbani uweke mlinzi. Alafu kingine pia, japo ulinzi ni swala la kila mtu, kila mtu anapaswa kuwa mlinzi kwa mwenzie. Lakini je, huyo aliowekeza yeye aliwekeza kwa bodaboda ndio walinzi wa mali yake? Je, bodaboda hatulali? Tunafanya kazi, kuna wengine tunaishia saa 10, wengine tunaishia saa 12, wengine saa 5, inategemea na mudi ya kazi ya siku. Mimi naweza nikakesha, inategemea na hiyo siku kama kuna wateja wengi naweza kukesha.
Kama hakuna wateja, saa 1 anarudi nyumbani. Kwa hivyo basi, mwenyekiti, jaribu kuwashauri wawekezaji katika maeneo husika katika eneo lako waweke walinzi. Sawa eh? Sisi sio walinzi wa mali ya watu. Kwa sababu mwenyewe pikipiki yangu yenyewe nailinda. Tuko hatarini, hata tuna bodaboda wangapi wanakufa kwa ajili ya kupola pikipiki. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko makini na mali zetu. Tunalala na pikipiki zetu tunaziweka ndani. Sawa eh? Kwa hiyo nashauri wamiliki wa mali katika eneo lako wao wenyewe watafute walinzi wa mali zao. Na watu wameiba, ila kuna watu wametumia usafiri wa bodaboda kuja kuwaibia. Sawa eh? Kwa nilikuwa na hayo tu.
Nchi sasa hivi kuna wasomi wengi tu, si ndio? Wengi tu wasomi, si ndio? Na hata wewe mwenyewe umesoma, si ndio? Lakini tunatafuta mtu mwaminifu, mwadilifu na mzalendo wa nchi yake, si ndio? Wote wasomi. Anza kaingia msomi kwenye kampuni akawaibia, si ndio? Wote wasomi wamesoma na wana qualification ya kwenda kufanya kazi. Lakini sasa hivi tunatafuta mwadilifu, mwaminifu na mzalendo wa nchi yake. Ndio tunayotafuta. Sasa tukisema kwamba mjiorodheshe hapo na namba zenu, na mzee amezungumza vizuri sana, mlete na utambulisho na mlikotoka na namba za simu za wenye viti wa kule, mtakuwa mko salama kabisa. Sasa nyinyi kwa sababu ni bodaboda na wanayekuja wahalifu ni bodaboda, mtawajua. Mkishawajua mnatoa taarifa, ndio maana nisema kuna polisi kata hapo, si ndio? Najua wewe huwezi kulinda pale, anakuchukua mtu unaondoka, unapoondoka kule panakuwa panaibiwa, si ndio? Sasa nyinyi sasa ndio mnakuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa husika mnayofanyia kazi yenu ya bodaboda. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo mimi najua kabisa nyinyi mnajiorodhesha. Nilipita mara tano mara sita, jamani, naomba nileteni majina. Hamleti majina. Ila mnafanya kazi. Na mnafanya kazi kwenye mtaa wenye utawala na unawapa taratibu hamtaki. Kuna mtu mmoja nilimwambia akasema bwana bana pale bwana sisi tuna umoja wetu bwana. Sasa nikisema nenda kwa mwenye umoja huyo mwambie nyinyi hatuwataki hapa. Kwa sababu mnakataa kufuata masharti ya mtaa, si ndio? Kila sehemu ina taratibu zake, sio jamani? Huyu mzee amesema taratibu zangu mimi bodaboda alete barua, atambulike. Sio kwamba kuharas wewe. Wala anasema alete barua pamoja na shilingi 25. Alete barua tumtambue. Na nyinyi wenyewe kama mnafanya mitaji hapa, si mtu anajiunga kwa 200,000, si ndio?
Sio 200,000 mpaka
Mtu anajiunga na 200,000. Mimi kuna mtoto mmoja nilitatua pale. Anasema lete 200,000, sasa mpunguzieni mzee anaanza maisha. Wakaongea, wakapunguziana, wakaenda, si ndio? Sasa bodaboda mna vituo vingapi? Vingapi hapa?
Kwa hapa, kwa ile eneo.
Sababu kule upande wa siasa ni kilimo kule sio wangu, ni mtaa wa Kinondoni. Hapa ni mtaa wangu. Pale Posta kwa ng'ambo sio mtaa wangu, mtaa wa Kinondoni. Lakini hapa kwa Yakuti pale ni mtaa wangu, lakini ng'ambo kwa Yakuti sio mtaa wangu, mtaa wa Sabasaba. Sasa unaona hivyo pagumu hapo. Sasa kuna ile mwingiliano ile. Sasa mtu anaweza akaja akaona mteja kwako akaja kuingilia, ni msababu na wewe mbona uko mtaa unatuingilia sisi, ndio? Nimekuta jamaa wanagombana kwa ajili ya kugombania mteja pale. Sasa mkijiweka vizuri, mkaleta majina yenu, tukaweka taratibu, haya mambo yote yatakwisha. Si ndio bwana? Nafikiri mmenielewa. Nimekaa muda mrefu sana. Mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana wote mliofika katika mtaa wa Kilimani. Mtaa wa Kilimani una mradi wa ujenzi. Naomba tuanze kuendelea kuchangia ujenzi huu. Tumefikia hatua nzuri. Nadhani mtaweza kuzunguka hapa nyuma, tuko kwenye sehemu ya kujenga kiti. Kwa hiyo tunaomba tusapotiane ili tuweze kufanikisha hilo swala. Lakini mwenye kikao hiki alikuwa ni mheshimiwa diwani. Basi namkaribisha mheshimiwa diwani ili aweze kuongea, alafu yeye ataahirisha kikao.
Nashukuru sana mwenyekiti wa mtaa, lakini pia niwapongeze sana wakazi, lakini pia na wafanyabiashara wa mtaa huu wa Kilimani. Tumefanya kikao kizuri sana. Kwa kuwa nilikuwa najifunza nikasema nisiwe muongeaji, lakini nikawa nachukua yale yote ambayo mnajadili. Nimeona kikao kimeendeshwa vizuri sana, lakini nikaanza kupata wasiwasi hapa mwishoni tutabaki si peke yetu. Ehe, nilidhani kuna wengine walikuwa wanakuja kwa mwenyekiti hapa kuomba ruhusa, huo ndio taratibu. Nimeona tu kama wawili wamekuja kuomba ruhusa, lakini wale ambao wanaondoka bila kuisha kikao sio taratibu, sio taratibu nzuri. Tumeongelea swala la lishe na maadhimisho ya lishe. Nashukuru mtaa wetu pia una mtaalamu wa lishe kwa ngazi ya mtaa. Tutaendelea kushirikiana.
Lakini tumeongea hapa mwisho, umesema ishu ya ujenzi wa ofisi za serikali za mitaa. Nadhani kwenye kata ya Gangilonga itakuwa ndio mtaa wenu wa kwanza kuanza na ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa. Wote wana mawazo lakini hawajathubutu. Lakini Kilimani mimi nakupongeza, umethubutu na hatua ya kiti unakwenda kuimaliza. Kwa hiyo pale popote penye mkwamo, sisi kama kata tuko tayari kuondoa huo mkwamo ili basi malengo yenu yaweze kutimia. Lakini kwa kirefu sana tumeongea masuala ya ulinzi na usalama. Kitu ambacho ni lazima mheshimiwa diwani tukifanye kuanzia wiki la kesho ni kukaa na vijana wote wa bodaboda kata ya Gangilonga. Mawazo aliyotoa mzee Abu, mawazo aliyotoa, lakini na wewe jinsi ulivyosema kuna maeneo mengine unashindwa kufika kwa kuwa yako nje ya mtaa wako. Basi sisi tunasema yapo ndani ya nini? Ndani ya kata ya Gangilonga. Kwa sasa sisi tutawafikia hawa vijana wote wenye vijiwe vya bodaboda ndani ya kata yetu Gangilonga, tutafanya nao mkutano. Tutafanya mkutano huu, tutafanya na kila bodaboda anayepaki, sio viongozi. Kwa tutapowafikia tutapanga ratiba ambayo ni rafiki. Angalau hata tuseme tukae kwa dakika 30, kwa dakika 40 ili tusipotezeane nini muda wa kufanya nini biashara, lakini tuwekeane mikakati ya masuala ya ulinzi na usalama ndani ya kata yetu ya Gangilonga. Kwa hiyo hilo mimi naona ndani ya wiki la kesho itakuwa tumeshavifikia vikundi vyote, tumeshapanga muda wa kuweza kukutana nao. Lakini kuna elimu ya mikopo hapa imeongelewa. Sasa hii elimu ya mikopo ilivyoongelewa, amesema hapa ili uwe na sifa uwe ni mkazi wa mtaa husika. Lakini kwa mazingira ambayo sisi tumejiwekea kama mtaa wa Kilimani, wafanyabiashara ndio wengi kuliko wakazi. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wanakuwa ni wakazi wa mtaa wa Kilimani. Sasa ni vizuri tuangalie jinsi gani sasa, maana kuna muda mwingine sisi tunaangalia tuna ile register ya wakazi ambayo mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza tumetumia to date. Sasa sijui kama hawa tumewaingiza mule au hatujaingiza mule, lakini sifa ya mkazi awe kwenye nini orodha ya daftari la kudumu, au sio lile la serikali ya mtaa. Sasa busara zako zitakuongoza mwenyekiti, ili tuweze siku ya siku wanapokuja kuomba fursa tusiwakatalie. Tuone kuwa mbona na huku pia wapo. Ehe, kwa hiyo tuone ni jinsi gani ya kufanya. Lakini tumeona jinsi gani watoto wenye mazingira hatarishi walivyokuwa kero, ameongea hapa polisi kata. Tuone ni jinsi gani basi tuweze kutatua changamoto hiyo. Lakini tuna taasisi ambazo zilikuwa zinawalea hawa watoto. Zamani tulikuwa tuna taasisi ya IDODC. Sifahamu kama bado ipo.
Bado ipo.
Ehe.
Iko sasa kilimo
Iko sasa hawa ni pia lazima nao tuone mikakati yao ni jinsi gani wanaweza kubaki nao watoto. Tunaamini wao wana fancy, wanaomba kwa wadau, lakini sijui kama labda wadau wao ndio wale ambao waliondoka na corona ama la. Ili basi kama wameshindwa tuweze kuona ni jinsi gani basi ustawi waweze kuwarudisha hawa watoto makwao. Isiendelee kubaki kuwa ndani ya kata yetu tuna NGO inaitwa IDODC inatunza watoto lakini inashindwa kuwatunza vizuri watoto usiku wanatapakaa, wanaenda kwenye kuombaomba, lakini inakuwa ni kama genge la uhalifu kwenye maeneo yetu. Sasa nisiwe msemaji sana, ninashukuru sana yote mlioyaongea, tulikuwa tuna take note hapa kwa ajili ya utekelezaji. Ninawaahidi yote ambayo mmeongea na yale ambayo mipango ya mtaa ambayo imewekwa tutaenda nayo sambamba, ili basi mwisho wa siku tuweze kufikia mwisho ulio mwema, ili basi wewe ufurahi, lakini na sisi pia tuweze kufurahi. Asanteni sana. Karibu.
Kilimani safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtendaji huyu mtu wa matukio daima, yeye ni anafanyia kazi kwenye kata yetu ya Gangilonga, lakini mkazi wa Mkimbizi huko. Lakini kwa namna ambavyo amejitoa leo hii hatujamlipa. Lakini sasa hivi ametuhamasisha kwenye vikao vyetu, sasa tutaanza kukualika kwa sababu sisi tunaendelea na ziara kama kata, kama diwani. Wiki ijayo nadhani sasa tutamwalika ili apate awe anapata taarifa za kata nzima kwa ujumla. Tunakushukuru kwa moyo wa kujitoa sana. Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla wa mtaa huu wa Kilimani, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa mkutano mzuri, na nisisitize mwenyekiti, umuhimu wa taasisi zilizopo hapa au wananchi kushiriki kwenye mikutano hii. Maana kwenye mikutano hii ndio tunakopata fursa mbalimbali, ndipo tunapotambuana kwamba huyu ni fulani, huyu anatoka sehemu fulani.
Kwa hiyo nisisitize sana, ile mikutano kama hii inafanyika kila baada ya miezi 3, tunafanya mara moja. Kwa hiyo baada ya miezi 3 kutenga siku moja kwa ajili ya mkutano huu ni jambo la kawaida kabisa na ni jambo la muhimu na ni haki yako ya msingi ya kikatiba. Mimi nimalizie machache tu. Nadhani kwa ujumla kata ya bodaboda mtakuwa mmeona. Kata ya Gangilonga sasa hivi unapozungumzia sehemu kubwa sana unazungumzia barabara za lami. Katika miaka hii ambayo nimekaa mimi toka 2020, mwenyekiti pamoja na wananchi wa mtaa Kilimani, kwa kweli ni changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni miundombinu kwa kiwango kikubwa sana nimeifanyia kazi. Na mpaka sasa hivi hii barabara ya FM hii naona tayari imefunguka kwa kiwango cha lami. Sasa mtaona kabisa kwa kiwango fulani kwamba Gangilonga iliyokuwepo kabla ya miaka 5 iliyopita sio Gangilonga hii. Mimi nimekuta Gangilonga hii hata barabara ya lami imeishia kwa mkuu wa mkoa pale nyumbani. Nimepiga barabara ile mpaka kushuka bima afya. Barabara ya Mahatma Gandhi ile ya chini ile ilikuwa ya vumbi 2020 nazungumza. Tumeipiga mpaka kutokezea pale nani Kihesa kule. Tumeunganisha kipengele hichi cha kutoka pale Majembe kuunganisha na barabara ile ya Majembe kuunganisha ni barabara inayopita Iringa Girls. Kile kipande cha kanisani pale kanisa Katoliki palikuwa pana vumbi. Haya, tunakuja hii barabara ya Sabasaba inaitwa Odi Dodoma, ilikuwa vumbi nayo hiyo. Nimeipiga nayo kwa kiwango cha lami. Tunakuja huku sasa Wilolesi, barabara ya FM hapa kwenda kutokea kule Lugalo, ilikuwa ndio wamesaulika upande wa kule juu kabisa, lakini napo tumecharaza kiwango cha lami mpaka sasa hivi tunapofikia. Kwa hiyo ukigusa kata Gangilonga nadhani miaka 5 tutakuwa tuzungumzie barabara. Yaani katika kata ambayo tumeweza kusimamia kuhakikisha kweli hiyo miundombinu ya barabara tunaitendea haki ni kata ya Gangilonga. Katika hii miaka 5 tumefanya kwa kiwango kikubwa sana, na tunaomba muendelee kutuamini, muendelee kutuamini kwa sababu sisi kama chama pamoja na serikali tunaendelea kushirikiana vizuri ili kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana kwa kuweza kufika kwenye mkutano huu, na tunaahirisha hii mapema kidogo ili wengine waweze kupata muda wa kufuturu. Tunajua Wakristo, Waislamu wote tuko kwenye swaumu sasa hivi. Kwa hiyo ikifika saa 12 kamili tu tunaona kwamba tuahirishe tuwahi kwa ajili ya kwenda kupata futari. Basi kikao kingine chema kijaliwa, na airisha ya mwenyekiti mpaka siku nyingine. Asanteni sana.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani Urban Farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji. Yani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa Manispaa. Eneo hili lina viwanja Vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 9298 55 au Instagram iconreal_estate au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia. Huyu ni simba mkali ndani ya hifadhi, na sisi ni Simba Likambako Hotel, wakali wa huduma wakati wote. Ndiyo, Simba Likambako Hotel ni hoteli yenye hadhi ya kitalii. Tupo Changalawe, nje kidogo ya mji wa Mafinga, barabara kuu ya Mafinga Makambako. Hapa tuna huduma za malazi, chakula na baa. Pia tuna kumbi za mikutano na eneo kubwa la wazi kwa sherehe. Kuhusu maegesho, ulinzi na wifi, hapa ni bure kabisa. Tupigie simu namba 0748722289 ama barua pepe simbalikambako@gmail.com. Simba Likambako Hotel Mafinga, tupo tayari kukuhudumia wakati wote. Karibu Iringa, karibu LM Lodge, hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.